Idhan, nataka niwakumbushe kwamba darasa hii inatugusa sote, tuangalie neema tulizokuwa nazo na tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo kupitia ndimi zetu, mikono yetu, kadhalika kupitia nyoyo zetu. Na kuna mambo yanatajwa kwamba mtu akiwa nayo anaambiwa ni jahid lini'amillahi subhanahu wa ta'ala, anahesabika ni mpinzani, ni mtu anayezikanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hahesabiki ni katika watu wenye kushukuru. Kuna mambo yanatajwa na ahlul ilm, ukiwa nayo wewe waonekana wewe ni mpinzani wa neema za Allah zilizokuwa kwako, hata kama mwenyewe hujasema sijapinga, kule kuwa na hayo mambo tu. Miongoni mwa hayo ni yataje kwa haraka haraka, ni wale watu wenye wingi wa kulalamika, watu wa kulalama. Yeye hana kheri, siku zote ni mtu wa kulalamika, akajiona yeye ni mtu wa mwisho, hakuna mwenye shida kama yeye. Anasahau kwamba kuna mengi ambayo Allah amempa. Hii ni tabia mbaya ya kuonyesha kwamba wewe huna shukurani kwa Allah. Jingine ni hili ambalo nimelisema, mtu ikawa jicho lake anatizama neema walizokuwa nazo wenzie tu, lakini zile zake hazitazami kwamba kwa kiasi gani amewapita watu katika aliyokuwa nayo. Kadhalika katika wenye kuhesabika si watu wa kushukuru ni wale ambao wanazipokea neema za Allah, yatalaqauna ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala bifi'li al-maasi wal munkarat, ni wale ambao wanazipokea neema za Allah kwa kufanya maasi na munkarati mbalimbali. Huyu hata kama akisema nashukuru bwana, namshukuru Allah, sasa mbona upo kilabuni? Wamshukuru vipi? Namshukuru Allah, mbona unashinda kwenye makamari? Wamshukuru vipi? Kuna watu wakipewa neema wanageuka wanakuwa ni waovu, wanashinda katika maasi na munkarat, kwa sababu hana kitu, kwa sababu tayari ana neema. Alipokuwa hana kitu alikuwa kigaragara msikitini huko, kutwa mkija mwamkuta, ATADHINI yeye, ATAQIM yeye, na kama imamu kachelewa ataswalisha yeye. Sahibul masjid ni mtu wa msikitini, kama mlinzi wa msikiti, lakini kumbe alikuwa hana kitu, ni ukata tu. Allah alipomfungulia kitu katika neema, unamkuta katikati ya maasi. Na hawa ni wengi, mwenye kufanya hivi hana shukurani. Lakini katika ambao wanahesabika ni waje waliokosa shukurani, albukhala, ni wale mabakhili wa kutumia katika neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kunufaisha nafsi zao na jamii yao. Mabakhili, mtu anajifanya ashkurullah, lakini hakuna bakhili kama yeye. Ni mgumu, hatoi sadaka, hatoi wala matumizi yake hayatoi vizuri, na anacho mgumu, mpaka kwa maneno makali, wala hasaidii katika jihati alkhair, katika njia za khair walbir, hasaidii, yuko nyuma kabisa, ni mtu bakhili mbinafsi. Huyu hata akizungumza kwamba ninashukuru, twashukuru bwana, alhamdulillah, twashukuru, maneno tu haya, lakini si katika, hahesabiki katika waja wenye kushukuru, kwa sababu anafanyia ubakhili neema za Allah. Tusiwe hivi, tuna neema nyingi, tuache ubakhili. Lakini pia ni katika watu ambao wanahesabika hawashukuru neema za Allah, wale wenye kuwahusudu wenzao kwa sababu ya neema ambazo Allah amewapa watu, mahasidi. Alhasid anahesabika ni katika yule aliyekanusha neema za Allah na hana shukurani. Kwa nini mpaka uwahusudu wenzako? Kwani wewe una mangapi uliopewa? Mbona waona kama wenzio ndio wanafaidi sana? Tujalie pia wamekuzidi katika mambo haya na yale.
Allah katika fadhila zake. Wasalullah min fadli, muombeni Allah katika fadhila zake. Alhasad min kabairi dhunub, na husda ni katika madhambi makubwa, bali husda ina madhara. Maana hasidi, husda mara nyingi huwa inamrudia yeye mwenyewe. Sasa mtu mwenye hasad ahesabiki katika waja wenye kushukuru, ahesabiki, bali anaonekana katika waja wenye kupinga ni'am za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jichunge na maradhi haya mabaya sana ya hasad, maradhi mabaya sana yasikuingie haya. Lakini mengine anayotaja ahlul ilm ni kule kujiona bora au mwenye nafasi kuliko wengine. Hata kama Allah amekupa hiyo nafasi, basi usiitumie kama rungu la kuwaumiza wengine, ukajinyanyua, ukajiona, ukajikweza, bali kila unapozidi neema, kila Allah anapokuzidishia neema, mfano katika ilmu, kila unapozidi ilmu, basi unatakiwa uzidi unyenyekevu na tawadhu na kujishusha. Kila unapozidi mali, zidi kujishusha. Umenielewa bwana? Huo ndio utaratibu wa kisheria tuliofunzwa. Lakini unavoneemeshwa, ikiwa mtu ananeemeshwa, ndio kibri kinazidi na kule kujiona na kujinyanyua mbele ya wenzie, ni wazi kwamba huyu hajakuwa katika ashakirin. Na kuna mengi wanayataja ahlul ilmi katika milango hii kama fawaid. Tutaishia hapa insha Allah taala. Darasa ijayo tutaendelea kipengele cha 5, musara'atuhum alayhimus salam fil khairat, insha Allah taala.